Zangu, naomba nichukue nafasi hii kumshukuru rais wangu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya. Wengi wamekuwa nikimpongeza mama jitihada zake anazozifanya, amekuwa akinijia juu sana kwa mitandao, ananifuata DM akikomandi komandi na vitu kama hivyo, lakini rais wetu anafanya kazi kubwa, na jana ndo amezindua kampeni, leo tunaendelea na kampeni. Nimwombe rais wangu Mama Samia Suluhu Hassan na jemedali wetu kwamba nimwahidi sisi vijana wake, umoja vijana, tuko vizuri na tunaendelea kuchapa kazi 25 30 kuhakikisha tunavuka naye. Yako mengi ya kumsemea, lakini nadhani anajieleza zaidi jitihada ambazo zinaendelea. Mimi ni shahidi kwa sababu nimekuwa nikifanya ziara za utalii wa ndani maeneo tofauti tofauti, hususan Kigamboni. Nimepita maeneo yetu mengi sana. Nimeona culvert boxes zikijengwa, lakini pia barabara za mitaa zinajengwa. Nimekuwa nikizihabarisha sana kwenye YouTube na vitu kama hivyo, kwenye akaunti yangu ya YouTube kuonesha yale ambayo anayafanya. So wengi mmekuwa mkipiga kelele, yawezekana kwa namna moja ama nyingine hajakugusa kwenye jimbo lako na mtaa wako ulipo, lakini hayo si ya kumlaumu Mama Samia Suluhu nani Hassan, kwa sababu rais ni taasisi, hawezi akafika kila sehemu, lakini wapo wawakilishi wake ambao wapo huko, wakiwepo wabunge, madiwani, wenye viti, watendaji, lakini pia wajumbe. Ukiona hujaguswa basi wewe laumu uongozi wako ulioko hapo kwamba hawazifikishi kero zenu kwenye mamlaka husika. Kigamboni nakumbuka before baadhi ya maeneo hapa, maeneo ya Magogoni, eneo la Mikati Beach lilikuwa ni sehemu tata inayojaa maji sana mitaani, lakini wananchi mwaka jana msimu wa vuli waliandamana kwa kuona maji yanajaa kwenye majumba yao, na mama akaliona hilo kupitia mkuu wa wilaya wakayafanya, na sasa wanaendelea kukamilisha mradi kwa sababu karavati lililokuwepo lilikuwa likizi capacity ya maji ya kuvusha kwenda baharini, lakini tunavyoongea mama anawajengea karavati ambayo tunaita karavati box, ni kubwa misili ya daraja, linaendelea kuvusha maji pale, na nikipata wasaa tena nitapita kuwaonesha, kuwahabarisha ili muweze kuona kile ambacho mama anakifanya. So tunaposema mama anafanya, anafanya kweli, sio kama ana act. Wengi mlikuwa mkilalamika kwa sababu ni ile tu kwa sababu hamtembei kujionea kile ambacho anakifanya, lakini ni kazi kubwa anaifanya mama yetu Samia Suluhu Hassan na rais wetu. Anapaswa pongezi kubwa kama mama, kwa sababu urais sio kitu kidogo. Lakini pia ni wasii wa Tanzania wenzangu waishio sehemu tofauti tofauti huko duniani, kumtukana rais wetu kwa kweli sio kitu kizuri, na mzee wetu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete jana ameligusia swala hilo. Unapomtukana rais wako, kwanza ni kujifedhehesha ndani, unaifedhehesha nchi yako, pili unajifedhehesha mwenyewe. Sio kitu kizuri na sio maadili ya kwetu wa Tanzania hayo, hatujafunzwa hivyo. Lakini ukishaona kwamba kijana au binti anamtukana rais wake, ni yale matokeo ya malezi mabovu waliolelewa kutoka kwa wazee wao. Yawezekana wamelelewa na wazee au wengine wamelelewa na babu zao na bibi zao, ambazo familia zilikosa kuwasimamia ipasavyo, ndio maana nafika stage ya kumtukana rais wetu. Lakini mimi najiuliza, mbona wenzetu waishio hapa nyumbani hatuwaoni wakitukana mamlaka zao, hususan taasisi ya rais, kumtukana rais wao wa nchi yao? Wako hapa na wako kwenye mitandao kama ninyi ambavyo mlivyo, lakini hawawezi kutukana marais wao. Wewe kwa nini utukane rais wako? Ni kujifedhehesha. So sio kitu kizuri sana. Tujitathmini, kwa sababu mwisho wa siku unatakiwa urudi nyumbani. Sasa kama unaweza kutukana rais wako, wewe kama wewe kwanza utaanza kujihofia, kujiogopa kurudi nyumbani kwa hayo ambao umeweza kuyafanya, kuvunja miiko na maadili ya kumtukana rais wako. So tujitathmini, Tujikosoe, tumuombe radhi rais wetu. Hicho ambacho tunakifanya sio jambo zuri. Kukimbia kwenda nchi za watu na kuweza kuyaongea hayo, sioni kama inafaa, kwa sababu naamini taasisi ni rais, ni taasisi. Unapomwataki moja kwa moja rais wakati na yeye ana wasaidizi wake ambao wanamsaidia majukumu, labda ningesema kwamba mwalaumu wote, kwa sababu mimi naamini rais anayoyafanya yote hayatoi kwenye kichwa chake, bali wapo pia ambao wengine wanaweza kumshauri. So basi mwalaumu wote, lakini sio kumlaumu moja kwa moja rais peke yake, sio kitu kizuri. Tujitathmini ndugu zangu, ni hivyo tu. Ni mimi mhabarishaji na mtetezi wa Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake nzima.